Wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala: ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna khayral kalami kalamullahi wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fin nar. A'adhana Allahu an nakuna min ashabin nar. Fa usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu Waislamu, kwanza kabisa na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa neema ya kutuumba na neema ya kutufanya tuwe Waislamu na neema ya kutupa uhai na pia neema ya kutuwafikisha kuwa katika ibada hii adhim, ibada ya siku ya Aljumaa, salatul Jumaa, ambayo ni faradhi miongoni mwa faradhi za Uislamu. Katika hutuba yetu ya leo, maudhui yetu ni innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hakika si vinginevyo bali waumini wote ni ndugu, Waislamu wote ni ndugu. Ahibati fillah, yaqulu subhanahu wa ta'ala: walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: la yahillu limuslim an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhuma man yabda bisalam. Katika aya ya Suratul Hashr aya ya 10, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina ja'u min ba'dihim. Anazungumzia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waumini ambao waumini hao wamekuja baada ya waumini wa mwanzo waliopita. Hawa mwanzo wanaokusudiwa hapa ni ashabu rasuli sallallahu alayhi wasallam, maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba wanaokuja wanatambua fadhila zao na imani yao iliyokuwa thabiti na kwamba ni wabora katika umma huu. Na ndugu zanguni, kuna vipimo vya aina tatu katika mambo.
Kipimo cha kwanza, ukitaka ujijue wewe ni muumini, basi ni uwatakie radhi na uwe radhi nao na kuwaombea waumini waliopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia juu ya waumini waliopita anatuambia na waumini waliofuata husema Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. E Allah, tusamehe sisi pamoja na ndugu zetu waliotutangulia katika imani, yaani waumini. Kipimo cha kwamba mtu ni muumini ni pale atakapowatakia radhi za Allah na maghfira wale waumini waliopita, akatambua fadhila zao. Katika tafsiri hii ya aya hii wafasiri wanasema kwamba walipoulizwa watu wa Nabii Musa alayhi salam, man afdalu millatikum, ni nani wa bora katika hii mila yenu? Qala, wakasema au qalu, wakasema ashabu Musa, ni wale watu Nabii Musa aliyokuwa nao. Na walipoulizwa watu wa Isa, wafuasi wa Isa, wale waliokuwa wakifuata mila na dini sahihi ya Nabii Isa, man afdalu fi millatikum, ni nani wa bora katika dini yenu hii? Qalu, wakasema ashabu Isa, ni wale wafuasi wa Isa, wale hawariyin. Kwa hiyo wanatambua fadhila za waliowatangulia. Na walipoulizwa waumini wa zama hizi kwamba man afdalu fi millatikum, ni nani wa bora katika dini yenu hii? Qalu ashabu rasuli sallallahu alaihi wasallam, wakasema ni wale waliokuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, wale maswahaba. Mfasiri akasema kuna watu katika umma huu kwa dalili hii wanajionyesha kwamba wao si waumini pale wanapowabughudhi waumini waliopita kabla yao. Kuna watu katika umma huu wanawatukana na kuwadharau maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mfasiri akasema hao manaswara na Mayahudi, wafuasi wa Nabii Musa na wafuasi wa Nabii Isa, wana ubora kuliko wale wafuasi ambao wanawatukana maswahaba. Kwa hiyo walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na hii ni sha'ni ya mu'min, atakiwa kutambua wabora wake. Naam, ndugu zanguni, kipande cha aya kinachofuata kinasema wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. E Allah, usijalie katika nyoyo zetu ghilla, huwa albughdhu walhasad, ni ile bughdha, chuki na hasadi katika moyo, kuwachukia waumini au Waislamu wengine. Ndugu zanguni, huu ni ugonjwa mbaya mno, ugonjwa wa bughdha na hasadi dhidi ya Muislamu ni ugonjwa mbaya mno. Na ndugu zanguni, ugonjwa huu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha tumuombe atuepushe na ugonjwa huu kwa jinsi ulivyokuwa hatari, kwa sababu katika Qur'ani kuna baadhi ya aya ambazo huwa Allah anatufundisha tumuombe, kwamba kila jambo unalokuta Allah anatufundisha tumuombe, jambo hilo lina uzito mkubwa mno na kinyume chake ni hatari kubwa mno. Jambo la hasad na bughdha dhidi ya mtu au dhidi ya mu'min ni ugonjwa mbaya ambao Hakuna dawa yake hata ukienda hospitali gani. Na ugonjwa huu una madhara makubwa katika kiwiliwili cha mwanadamu, kiimani na kiafya. Mtu akiwa na ugonjwa wa hasadi na bughdha dhidi ya Muislamu mwingine, huwa anakuwa na magonjwa yasiyopona katika mwili wake. Wamkuta siku zote ni mtu ambaye hana raha wala utulivu wala furaha katika ulimwengu, kutokana na kwamba amebeba jambo ovu katika mwili wake la mtafuna siku hadi siku. Moyo wa mwanadamu ni sehemu ambayo imeumbwa maalum kwa ajili ya kumhifadhi Mola wake, kuwa na akida ya kumfahamu Mola wake sawasawa na kufahamu kuyahifadhi maneno ya Mola wake na yale yote ambayo yanamsaidia katika akhera yake na dunia yake, hususan akhera yake, kuhifadhi kitabu cha Allah na maneno mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kuifahamu imani kisawasawa, ndio lengo la kuwekwa nyoyo. Sasa unapozijaza mambo mengine ukatoa yale, ni sawa na mtu kujaza magonjwa katika mwili wake. Ndio unakuta mtu daiman wa abadan ni mgonjwa. Leo akiamka na hili anaumwa na hili, kesho akiamka na lile, kutokana na ugonjwa mbaya aliyouweka katika nafsi yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha tumuombe atuondoshee magonjwa hayo. Alghillu, alhasad walbughdh, ni hasadi na chuki katika moyo wa mtu, si mahala pake kuweka vitu kama hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waumini ambao wanajitakasa na hali hii akisema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Wasari'u, yaendeni haraka yale ambayo ni sababu ya nyinyi kusamehewa na Mola wenu. Kabla hamjaondoka duniani, yatakiwa mtu ajitahidi kuyafanya yale ambayo ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake, ili akiondoka duniani akutane na Mola wake katika hali ambayo ni nzuri. Kwa hiyo wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, yaendeni haraka yale ambayo ni sababu ya nyinyi kusamehewa na Mola wenu. Wa jannatin, na ili muipate pepo ambayo ardhuha samawati wal ardu, mapana yake ni kama mapana ya mbingu na ardhi. Uiddati lilmuttaqin, pepo ambayo imeandaliwa waumini. Allah subhanahu wa ta'ala akawataja waumini akasema, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, ni wale ambao yunfiquna amwalahum fil yusri wal usri, katika hali nyepesi na nzito. Kwa maana akiwa katika hali ya kipato kizuri hutoa kulingana na kipato kile, akiwa na kipato cha chini hutoa pia kutokana na kipato kile. Sio kwamba anatoa katika hali nzuri tu. Firahai wa shiddai, anatoa katika hali zote. Ni moja katika sifa za waumini, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, ambao wanatoa katika hali nyepesi na hali nzito, hali ya kuwa katika neema na hali ya kuwa katika nakama. Hali zote hizo mbili wanatoa. Akiwa ameishiwa sana anatoa japokuwa kwa kiasi kidogo, akiwa ana neema na kipato kizuri na anatoa vile vile kwa kulingana na kipato kile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walqadhimina alghaidh walafina anin nas. Sifa nyingine ya waumini ni ile ambayo inatajwa katika aya hii kwamba walqadhimina alghaidhi, yani ni wenye kumeza hasira zao, kujizuia na hasira pale wanapoudhiwa. Wanapoudhiwa na watu hujizuilia na hasira, sifa ya muumini. Walafina anin nas, Na pia tabia yao nyingine ni kuwa na tabia ya kuwasamehe watu. Kuwasamehe watu. Kuwasamehe watu ni sababu ya mtu kuondosha mambo mazito katika moyo wake. Haweki mambo, haweki chuki na bughdha na mfundo katika moyo wake kwa ajili ya waumini wengine. Huu ni ugonjwa muovu mno ambao huwamaliza wengi. Mtu aweza kutafuta, mbona mimi siku zote ninaumwa, kumbe yeye ana ugonjwa ameufungia katika moyo wake. Huu ni ugonjwa muovu. Ndio maana pale katika ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yahillu, kwa maana si halali, ni haramu. La yahillu limuslim, si halali, ni haramu kwa Muislamu, ayahjura akhahu, kumhama ndugu yake. Kivipi? Kutomsalimia, kutomzuru, kutompa salamu, kutomtembelea na kuwa karibu yake kwa hali yoyote, ikawa amemwekea jambo katika moyo wake, si halali, ni haramu. Inapokuwa ni haramu, basi umefungia haramu katika mwili wako, na siku zote mwili ukiingizwa kitu cha haramu tayari huanza kupata maradhi. Waweza kwenda hospitali, hakuna tiba utakayoipata kutokana na maradhi hayo, maradhi ya kula haramu, maradhi ya kuweka haramu katika moyo wako. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni jambo ambalo wengi katika Waislamu linawashinda. Wengi katika Waislamu linawashinda. Tabia ya kusamehe na kuondosha chuki kati ya waumini ni jambo ambalo ni zito sana kwa watu. Waweza kumuona mtu ana swali, anafunga, anafanya ibada nyingi, lakini anatembea na magonjwa, mifundo juu ya Waislamu wenzake katika moyo. Ni jambo ovu mno ambalo halifai. Ni jambo ovu mno ambalo halifai. Tujitahidi tuepukane na tabia ya namna hii. Katika kisa maarufu cha Abdurrahman bin Auf, pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa msikitini na maswahaba, akawaambia ataingia mtu miongoni mwa watu wa peponi katika mlango fulani. Basi baada ya muda hapo akaingia Abdurrahman bin Auf. Katika kikao kingine ambacho kilifanyika siku nyingine, sio siku ile ile, akasema jambo hilo hilo, ataingia mwanaume katika wanaume wa peponi. Akaingia Abdurrahman bin Aufi. Watu wakashangaa, huyu mtu juzi ndio yeye na leo ndio yeye. Na ikaja mara ya tatu pia akasema maneno hayo hayo, ataingia mtu katika watu wa peponi. Akaingia Abdurrahman bin Aufi. Ikawa mmoja katika maswahaba akataka kujua amali za huyu mtu, anafanya amali gani mpaka inafikia hatua mtu huyu anabashiriwa pepo mfululizo. Ndio akafunga safari kwenda nyumbani kwake kama mgeni. Kakaa angalie amali anazozifanya ule bwana, kakuta amali anazozifanya ni hizo hizo yeye anazozifanya, swala, qiyamul laili, sunna, nawafili na rawatib, na pengine kusoma Qur'ani na kufunga. Akaona haya ndiyo ninayoyafanya, kitu gani kimepelekea huyu bwana yeye anabashiriwa pepo namna hiyo? Basi baada ya siku tatu akaomba ruksa kwa mwenyeji wake ili aondoke na kumweleza lengo la kuja. Baada ya kuondoka kwa hatua chache, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu akamuita akamwambia, njoo bwana, wewe umesema hili na hili na hili na umeona amali ni hizi, mimi kuna amali moja nimeisahau kukuambia. Ehe, akamwambia, mimi kila ninapotaka kulala husema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nimejitolea kusamehe watu. Kauli maarufu, irdhi ala man shatamani, Mimi najitolea heshima yangu kwa mtu aliyenitukana na kuniudhi, iwe namjua iwe simjui, nasafisha moyo wangu juu ya wanadamu, kumwambia Allah, nimemsamehe kila ambaye amenitukana, ameniudhi, amenifanyia jambo baya kabla sijalala. Kwa maana nyingine, halali na mzigo juu ya mtu au chuki juu ya mtu wa aina yoyote, ndio analala. Akiamka ni mtu mpya, hawi na mazito katika moyo wake, hawi na magonjwa katika moyo wake, magonjwa ya chuki juu ya waumini wenzake. Ndugu zanguni, hii ni tabia nzuri mno ambayo yatakiwa sisi tujipambe ili tusifike na sifa ambazo walisifika nazo, japokuwa ni baadhi sifa baadhi ambazo walisifika nazo wema waliotangulia katika umma huu. Kuwa na jambo dhidi ya muumini mwenzake, dhidi ya Muislamu, jambo ovu, akimchukia, akiwa na hikdu, akiwa na bughdha, akiwa na chuki, hasadi katika moyo wake juu ya muumini mwingine. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Je, katika aya ndefu baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelezea akasema, je, mmoja wenu anapenda kula nyama za ndugu yake aliyekufa? Mmoja wenu anafurahishwa na kitendo cha nyama, kula nyama za ndugu yake aliyekufa, iwe ndugu katika damu, katika imani, amekufa yuko kaburini, au hata kama hajazikwa, wewe uwe unakula nyama zake akiwa amekufa. Akiwa hai ni haramu. Awe sasa amekufa, pengine ameoza, ule nyama zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fakarihtumuhu, hebu lichukieni hilo. Maadamu mnalichukia hilo, basi wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, baadhi yenu wasisengenye wengine. Ndugu zanguni, kula nyama ya binadamu awe hai au amekufa ni haramu. Lakini unakulaje hizo nyama? Kwa kusengenya, kumsengenya mtu. Ni nini kusengenya? Dhikruka li akhika bima yukrihuhu, ni kumtaja ndugu yako kwa lile lenye kumchukiza. Kumtaja ndugu yako pahali pale atakapopata habari kwamba umemtaja pahali fulani, akawa anakereka, anachukia, anakosa raha. Maswahaba wakamuuliza Mtume wa kwamba afaraaita in kana fi akhihi ma aqul, je, unaonaje sasa kama hayo ninayoyasema kwa huyu ndugu yangu ni kweli yanayo, ana tabia hiyo na amefanya hivyo, pengine ni mwizi, pengine ni mrongo, pengine ni mlaghai, nikasema hivyo, kuna ubaya gani kama anayo kweli? Akasema in kana fi akhika ma taqul fakad ightabtahu, ikiwa hayo unayoyasema ndugu yako kweli anayo, huko ndiyo kumsengenya, umemsengenya. Na ikiwa hayo unayoyasema hayapo, basi umemsingizia buhtanan. Hiyo sasa ni jambo baya mno, umemsingizia. Ndugu zanguni, kusengenya au kula nyama za ndugu yako aliyokufa zikajaa katika mwili wako, hivi wadhani utakuwa salama? Tumbo limejaa, mwili umejaa vitu vya haramu kama kusengenya hivi, jambo ambalo ndio kawaida yetu sisi tunakaa nalo. Kweli mtu atakosa kuwa na maradhi katika mwili? Lazima kila wakati atakuwa mgonjwa, atakuwa mgonjwa, na ugonjwa wenyewe hauwezi kwenda kutibiwa katika hospitali ya aina yoyote, hakuna. Na si ugonjwa tu, Jambo la kusengenya ni katika kabair, katika madhambi makubwa, bali jambo hilo la kusengenya ni miongoni mwa mambo ambayo yatampelekea mtu siku ya Kiyama awe muflis, kama ikiwa atakufa na dhambi ya kumsengenya mwingine. Kwa vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza maswahaba, tukisema maswahaba kwa maana wale aliokuwa nao katika zama zake wanaitwa ashabu rasul, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia, ataduruna manil muflis, hivi mnamjua mtu ambaye amefilisika? Qalu, wakasema almuflisu man la dirham wala mataa fi dunia, kwamba muflis ni yule ambaye hana pesa wala vitu vyovyote vya starehe katika dunia, pesa, nyumba. Alikuwa mtu tajiri, alikuwa mtu na mali nyingi, lakini baada ya muda akawa amefilisika, hana kitu. Huyo twamjua anaitwa muflis, ni mtu amefilisika. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuflisu fi ummati, sivyo hivyo nyinyi mnavyofikiria, ama muflis katika umati wangu, man jaa yaumal qiyamati, ni yule ambaye siku ya kiyama atafufuliwa. Siku ya kiyama, ndugu zangu, ni siku nzito, ni siku ambayo watafufuliwa wa mwanzo na mpaka wa mwisho, majini, wanadamu na baadhi ya wanyama watafufuliwa na waweke katika uwanja mmoja, wahisabiwe kulingana na matendo yao. Kila umma utakuwa chini ya mtume wake. Watu wa Nabii Nuhu watakusanyika wakiwa na nabii wao. Watu wa Nabii Ibrahimu watakusanyika chini ya nabii wao. Watu wa Nabii Musa hivyo hivyo, watu wa Nabii Isa hivyo hivyo, watu wa Nabii Muhammad hivyo hivyo. Kila watu watakusanyika chini ya bendera ya nabii wao, kwa maana kila nabii ametumwa kwa umma maalum. Kwa hiyo siku akifufuliwa lazima watafufuliwa watu wake wakusanyike ili wahukumiwe kulingana na kitabu na mafundisho ya mtume wao katika zama hizo. Sasa yote hayo yatapita, lakini itafika wakati Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kitu inaitwa alqisasu, kulipizana kisasi. Halafu kuna vitu kama mali ya mtu, ani huququl adamin, haki za wengine. Lazima kila mtu amrudishie mwenzake haki yake pale atakapokuwa ameondoka nayo hapa duniani. Kwa mfano leo kuna watu ambao wana nguvu, wanadhulumu wengine, na hao wengine hawana uwezo wa kujitetea. Mtu anaweza kwenda mahakamani, hana uwezo wa kujitetea, yule mwingine ana uwezo wa kujitetea kimali, na pengine ananunua hata wakili, pengine anaweza kuzunguka akaongea hata na wale wenye kuendesha kesi, akawakinaisha na kuwapa cha kuwapa, mpaka ikafikia hatua ndio mwenye kupewa haki. Huyu mtu akabaki na unyonge wake. Hivyo hivyo mtu aweza kuchukua mali ya mtu kwa dhulma bila yeye mwenyewe mtu kujua. Mtu aweza kumpiga mtu, mtu aweza kumuua mwingine, aweza kumtukana na mambo mengineyo. Kwa hiyo akaja wajaa yaumal qiyama bisalatihi wa zakatihi wa saumihi wa hajihi wa amalihi swaliha, akawa yote hawa amefanya. Kweli alikuwa akisimamisha swala duniani, kweli alikuwa akifunga mwezi wa Ramadhani, kweli alikwenda kuhiji Maka, kweli alikuwa akitoa zaka, kweli akitoa sadaka, akifanya mambo mengi mengi mema mazuri. Walakin wajaa, isipokuwa akaja, waqad akhadha mala hadha, amechukua mali ya huyu hajairudisha kwa njia yoyote, hajairudisha. Wakadhafa hadha washatama hadha, amemsingizia fulani mzinifu, mwizi na vitu kama hivyo. Maana hilo ni jambo zito katika Uislamu. Na amemtukana fulani. Wadharaba hadha wasafaka dama hadha, akawa amempiga huyu na amemwaga damu ya huyu. Watu wengi amewafanyia dhulma duniani. Fayukhadhu min hasanatihi, ndio hapo Yachukuliwe katika thawabu zake alizoondoka nazo duniani za ile swala na funga na amali nyingine kama anazo. Basi ikiwa amedhulumu watu, kila mmoja lazima alipwe haki yake kabla ya watu kwenda ima peponi au motoni. Zichukuliwe thawabu zake, alipwe fulani. Wewe uliondoka na mali yake duniani, sio kwamba utaambiwa mlipe pesa tena, hapana. Ni thawabu sasa, maana mali zote na kila kitu tumeacha huku duniani. Kinachokwenda akhera, mtu akifa ni amali yake, iwe mbaya iwe nzuri, inakwenda inaandikwa, inakuwa imehifadhiwa katika vitabu. Wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibina, kwa hakika juu yenu kuna wenye kuwafuatilia, wenye kuhifadhi mambo yenu, ambao ni wa malaika watukufu wenye kuandika kila jambo mtu analolifanya na analolisema na popote ulipo. Halafu siku ya kiyama itakuwa hivyo. Kwa hiyo ichukuliwe katika thawabu zake, halafu alipwe fulani ambaye umechukua mali yake. Kuna fulani ulimtukana bila sababu, kwa sababu umejiona wewe una nguvu, inachukuliwa thawabu zako, anapewa. Kuna fulani ulimpiga hivyo hivyo, hakuwa na uwezo wa kulipiza wala wa kukupatiliza, panachukuliwa katika thawabu zako, anapewa. Hivyo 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 mpaka inafikia watu, mtu amefilisika, yani ameishiwa kabisa na thawabu, hana thawabu, bado watu wanamdai. Ndiyo yatachukuliwa madhambi ya yule ambaye wewe una haki yake ubebeshwe, na mwingine na mwingine. Matokeo yake badala ya thawabu unakuwa na madhambi, unaambiwa uingie motoni ukayatumikie. Ndugu zanguni, haya ni mambo maovu. Kwa hiyo kusengenya katika hayo, kumsengenya mtu, kumsema mtu, ni katika hayo madhambi yatakayompelekea mtu afilisiwe. Lakini kusengenya dhambi yake, madhara yake ni kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sawa na mtu kula nyama za ndugu yake aliyekufa, aliye mayiti. Sasa ukazijaza katika mwili wako, hauwezi kuishi vizuri, kama ambavyo ukiwa umejaza chuki na hasadi na dhulm na bughdha katika mwili wako, katika moyo wako, inakuwa huwezi kupata utulivu hata siku moja. Yatakiwa kujitahidi kwa hali zote, uhakikishe wewe unasamehe kila wakati. Kuna amali tatu ambazo mtu akizifanya, ujuratuhu la yaarifuha illa Allahu, ujira wake hakuna anayeujua isipokuwa Allah. Kuna amali ambazo ni tatu, yani ujira wake hakuna mwanadamu anajua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika hiyo ni subra, ni subra. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, kwa hakika si vinginevyo watu wenye kufanya subra. Subra katika nini? Subra katika adha, subra katika twaa, subra katika kadari ya Allah, iwe ni chungu iwe ni tamu. Ikawa wewe umeshikamana na dini ya Allah, yale maamrisho yake, lakini unapata maudhi mengi sana kutokana na kwamba walimwengu wengi wanataka kuishi wanavyotaka wao, sio kama anavyotaka yule aliyewaumba. Sasa wewe kushikamana kwako na ile dini kunakuwa ni kinyume cha maisha ya watu wengine, unakuwa kama bughdha kwa watu wengine, unakuwa kama mgeni katika jamii, watu wanakushangaa, huyu naye anaishi vipi? Kwa mfano, unaishi hutaki mziki, hutaki riba, hutaki zinaa, hutaki hata kupeana mikono na wanawake, hutaki urongo, wewe wataka mambo yaliyo sahihi ambayo Allah ameamrisha. Watu wanakushangaa kwamba unaishije, unaishi dunia gani wewe? Kweli utaweza kuishi katika maisha hayo? Watu wanakushangaa, unakuwa kama mgeni. Unaona, eh? Unakuwa kama mgeni. Sasa subira katika haya mambo yenye kuudhi kutokana na kushikamana kwako na dini ya Allah ni vitu ambavyo ni vizito mno katika mizani, kiasi kwamba hakuna mizani inapima. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, hakika wenye kusubiri Allah atawalipa ujira wao bila hisabu. Hakuna anayejua kwamba atalipwa kiasi gani, kwa sababu ni jambo zito. Halafu jambo la pili, Asiyam, saumu. Saumu iwe ni ya faradhi hata ya sunna, hata ya sunna. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul Qudsi anasema kullu amal bin adam lahu illa siyam au illa saum fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kila amali ambayo mwanadamu anaifanya yeye ndiye anajua pia ujira wake ni yake hiyo, maana ana ilmu nayo ya kujua kwamba hapa nikifanya nitalipwa nini. Nikitoa shilingi moja inazaa mpaka inafika 700, nikiswali swala moja ya fardhi inaandikiwa kadhaa 50, nikitoa zaka kuna thawabu kadhaa, nikienda kuhiji kuna hivi, nikifanya matendo kadhaa kuna hivi. Amefahamishwa kupitia kitabu cha Allah au mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amefahamishwa. Illa saum, isipokuwa saumu, fa innahu li, hiyo mimi ndiye ninajua nitalipa nini. Wa ana ajizi bihi, wa ana ajizi bihi, mimi ndiye nitamlipa, ninajua nitamlipa nini. Yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu, mwezi ambao tuko na siku chache sana kabla ya kuingia mwezi huo. Kwa sababu gani? Anaacha chakula chake kizuri ambacho ana uwezo wa kukila mchana, na kinywaji chake pengine ni kwenye joto, ana vinywaji hata kwenye friji, unaona, ana uwezo wa kunywa maji ya baridi. Wa shahawatahu, na matamanio yake kwa mke wake au kwa mume wake anayazuia kwa ajili yangu, mimi ndiye nitalipa. Amali ya pili hiyo. Amali ya tatu, al-afwa, msamaha, kuwa mtu mwenye kupenda kusamehe samehe. Ndio ile imeelezwa kule, walafina anin nas, na tabia ya kusamehe watu. Ikawa wewe si mtu wa kuwekaweka mambo katika moyo wako, unasamehe. Labda utamchukia mtu na kumwepuka mtu kwa akionyesha chuki yake dhidi ya dini ya Allah, hapo lazima ukae mbali naye, lazima ukae mbali naye. Lakini hata kama ni mtu asiyekuwa Muislamu, awe kafiri wa aina gani, mshirikina, mpagani, majusi, awe Myahudi, awe Mnaswara, kama ni mtu ambaye hataki dini ya Allah, hajakupiga vita, bado watakiwa ukae naye vizuri. Hakuna ule usuhuba na urafiki wa ndani kama unavyokuwa na urafiki na Muislamu, lakini ana haki zake. Kama ni jirani, lazima uchunge haki zake, sio kwamba umuonee kwa sababu hayuko katika imani yako, umdhulumu kwa kuwa hayuko katika imani yako. Hapana, hatukuamrishwa hivyo. Watakiwa ukae naye kwa wema, ukae naye kwa wema. Ndugu zanguni, haya ndiyo mambo ambayo tutatakiwa kuyazingatia, hususan sasa hivi tunakaribia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujitahidi tuingie katika mwezi huu hali ya kuwa sisi ni wasafi, hali ya kuwa ni wasafi kwa hali zote. Unaingia katika ibada ile, iwe ni ile ibada tu, hujabeba mizigo katika moyo wako kwa ajili ya binadamu wenzako. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma asina khitamana wa tawaffana ala kalimati la ilaha illa Allah wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin.